Kuomba msamaha ni kipimo cha ukomavu, na tena ukomavu wa kiroho. Ni ishara ya uwazi na uaminifu ambao hujenga msingi wa mahusiano yenye nguvu zaidi. Katika safari ya maisha hakuna aliye mkamilifu. Wote tunafanya makosa, lakini kile kinachotutofautisha ni jinsi tunavyokabiliana na makosa hayo. Kuomba msamaha ni moja ya tabia njema zinazojenga na kudumisha mahusiano imara. Karibu leo hii tujifunze kwa undani jinsi ya kutumia msamaha kama chombo cha kuimarisha mahusiano yetu. Jambo la kwanza, kutambua makosa. Hatua ya kwanza katika kuomba msamaha ni kutambua kama umefanya kosa. Hii inahitaji uaminifu kwa nafsi yako wewe mwenyewe na kwa yule uliyemkosea. Kutambua makosa yako ni msingi muhimu kwa sababu inakusaidia kujua na kukubali pale unapokosea. Bila hatua hii, ni vigumu sana kuomba msamaha wa dhati na kurekebisha hali iliyotokea. Jambo la pili, kuwa na ujasiri wa kukiri. Kuomba msamaha kunahitaji ujasiri. Ni lazima uwe tayari kukiri makosa yako bila kujitetea au kutoa visingizio. Kukiri makosa yako ni ishara ya unyenyekevu na uwazi, ambayo ni muhimu katika kujenga uaminifu na heshima. Hii inaonyesha kwamba unathamini mahusiano yako na uko tayari kuyatengeneza. Jambo la tatu, kutoa msamaha wa dhati. Msamaha wa kweli unatoka moyoni na unapaswa kuwa na lengo la kurekebisha makosa. Kuomba msamaha kwa dhati kunahusisha kujutia matendo yako na kuonesha nia ya kweli ya kubadilika. Hii inaonyesha kwamba umejifunza kutokana na kosa lako na kwamba uko tayari kufanya mabadiliko ili lisijirudie tena. Jambo la nne, kuelezea hisia zako. Wakati wa kuomba msamaha, ni muhimu kuelezea jinsi unavyohisi kuhusu makosa yako. Hii inajumuisha kuonesha majuto na huruma kwa hisia za yule uliyemkosea. Kwa kufanya hivyo, unaweza kufungua mazungumzo na kurahisisha kuelewana zaidi. Kuelezea hisia zako kwa uwazi kunasaidia kufikisha ujumbe wako kwa namna ambayo inaweza kueleweka vizuri zaidi na kufungua njia bora zaidi ya maelewano yenu. Jambo la tano, kusikiliza na kujibu. Baada ya kuomba msamaha, ni muhimu kumsikiliza yule uliyemkosea. Hii inahusisha kusikiliza hisia zao na maoni yao bila kujitetea. Kujibu kwa huruma na kuelewa hisia zao kunasaidia kujenga maelewano na kuimarisha uhusiano. Na hii inaonyesha kwamba unaheshimu maoni na hisia zao na uko tayari kuchukua hatua zinazofaa ili kurekebisha hali iliyotokea. Jambo la sita, kuweka mikakati ya kuepuka makosa ya baadaye. Ili kuimarisha mahusiano, ni muhimu kuweka mikakati ya kuhakikisha kosa halijirudii tena. Hii inaweza kuwa kwa kubadili tabia fulani, kuimarisha mawasiliano au kuweka mipaka yenye afya. Kuweka mikakati ya kuepuka makosa ya baadaye inaonyesha dhamira ya kweli ya kuboresha uhusiano na kuhakikisha kwamba kosa halitajirudia. Jambo la saba na la mwisho, kujifunza na kukua kutokana na makosa. Kila kosa ni fursa ya kujifunza na kukua. Baada ya kuomba msamaha, ni muhimu kufanya tathmini binafsi ya kile ulichojifunza na jinsi unavyoweza kutumia maarifa haya kuboresha tabia zako na mahusiano yako kwa ujumla. Kujifunza na kukua kutokana na makosa yetu kunatusaidia kuwa watu bora zaidi na kuimarisha mahusiano yetu pia. Naamini tumejifunza jinsi tabia ya kuwa mwepesi wa kuomba msamaha inavyoweza kuboresha na kudumisha mahusiano imara zaidi. Msamaha ni chombo chenye nguvu cha kujenga uaminifu na heshima katika jamii, na kwa kujifunza jinsi ya kuomba msamaha kwa dhati, tunaweza kuleta mabadiliko chanya katika mahusiano yetu. Niandikie kile ulichojifunza leo. Naitwa Ezden Jumanne. Success Path Network, each one teach one.